Mbele. Mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Munyiri, kaunti ya Bungoma, amepatikana ameaga dunia kwa njia tatanishi nyumbani kwake. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 40 anadaiwa kuuawa na mumewe ambaye ni mchungaji katika kanisa la Victory mjini Bungoma kabla ya kutoweka. Kulingana na majirani, mshtakiwa anadaiwa kutuma ujumbe mfupi kwa nduguye akieleza jinsi alivyohadaiwa na shetani na kutekeleza mauaji hayo. Kwa sasa maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi huku mshukiwa akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, nyumbani kwao alikotorokea.
Sisi kama majirani, nimekwambia vile wamefenzi hivi, hakuna mtu yeyote mwenye anaingia ndani. Tunajua wanaishi kwa amani, wanaishi vizuri. Hatukujua kitendo kama hiki kinaweza fanyika juu Baba Esther mwenyewe ni mzee wa kanisa.
Na hiyo mwili ilikuwa imekatakatwa na imewekwa kwa mtaro kama mwenye amesikwa. Amemfunika na blanketi mbili na shuka, na amechukua gunia ameweka juu yake, na amechukua udongo kidogo amemwekea.
Matukio yakitukia kati ya mke na mume, ni vyema tuwe na desturi ya kutatua haya mambo, na especially kwa wanaume.
Kuliko kutoa uhai wa binadamu. Hakuna mtu kisheria anakubaliwa kuua mwenzake, sheria inakataa.
Na tukiachana na hayo, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa